Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia rehma Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ndugu wafiwa sote ambao tumehudhuria hapa, ikiwa leo ni siku ya 40 tokea baba yetu kipenzi chetu Sheikh Jumanne Gombati kututoka rahmatullahi alayhi. Awali yoyote ni kwamba mfahamu walio chini yangu na hawa ambao wananizunguka 90% ni waalimu zangu mimi. Sheikh Abdulazizi amenipokea mwaka 92 darasani kwake, lakini vile vile kina Sheikh Omar Kilasi ambao wako hapa na wengine ambao wanatuzunguka. Hivyo waalimu zangu mjue kwamba nipo katika kuaridhi katika hayo nitakayosema kwa muda sasa, dakika kama zisizozidi dakika 3 inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndugu zangu ambao tuko hapa, Saidina Abubakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu alitupa mfumo wa maisha, na mfumo wa maisha huo ninaweza nikasema kwa mujibu tulivyoishi na mzee wetu marhum Sheikh Alhaji Sheikh Gombati, aliishi katika misingi hiyo na mfumo huo wa mambo makuu yafuatayo. Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu asema, sururu nasi fi thalathi khisalin, furaha za watu ili zipatikane ulimwenguni zategemea ni mambo matatu tu. Dunia hivi sasa haiko salama kwa sababu ya kukosekana mambo hayo matatu, lakini mzee wetu aliishi katika mambo matatu ili jamii inufaike na jamii iwe na furaha. Jambo la kwanza, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saidina Abubakar radhiallahu anhu asema ni alwafau, utekelezaji wa mambo, utekelezaji. Mzee wetu Mzee Gombati alikuwa ni mtekelezaji wa mambo, na kila mmoja tukimsimamisha hapa tumwambie, embu wewe ulijuana na mzee vipi, na nieleze alivyokuwa akiyatekeleza majukumu katika kuheshimiana, katika kuelekeza, katika kufundisha katika jamii. Kila mmoja anaweza akatoa maelezo yake, na tunaweza tukazungumza sote mpaka jioni, bado tunaelezea kuhusu utekelezaji wa mzee alivyokuwa akitekeleza mambo. Kwa hiyo alwafa, ili furaha ipatikane sisi sote, ambalo tunafundishwa na sahaba huyu, lakini pia alikuwa nalo mzee, ni alwafa, utekelezaji wa majukumu, utekelezaji wa mambo. Ukiwa katika idara yoyote, uwe unasomesha madrasa, utapendwa na jamii ikiwa tu unasomesha. Leo hivi sasa jamii tunamwelekea shekhe wetu, jamii inamtambua shekhe ni kwa sababu alifanya alwafa, alitekeleza alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ukiwa katika idara yoyote, kazi zozote, ofisi yoyote, usipate tabu, wewe kuwa na hii kanuni tu, alwafa, tekeleza majukumu yako basi. Mawe hayakosekani, mazungumzo haya na yale kukuhusu wewe hayakosekani, lakini ukitaka ipatikane furaha ulimwenguni, wewe kuwa na hii kanuni ya kwanza tu ya maisha ya alwafa, ya utekelezaji. Jambo la pili, ili furaha ipatikane katika dunia, na alikuwa nalo mzee, na kila mmoja tukimsimamisha atasema ni riayatul huquqi, kuchunga haki za watu. Ukiwa na tabia ya kuchunga haki za watu, lazima jamii itakupenda. Ni nani anaweza akakataa Sheikh Gombati rahmatullahi ta'ala, Mwenyezi Mungu ainaurisha kabri yake, ilikuwa kwa utaratibu wake aliokuwa nao, sisi ni watoto, sisi ametuzaa sisi, lakini akikuona yeye anakuinukia na yuko tayari mzee wetu huyo kukuchukulia mpaka kiti. Na mimi mara nyingi nikija hapa nyumbani katika nyumba hii, Anaweza hata akakuandalia chai yeye mwenyewe mzee. Kila mmoja tukimwambia aeleze, ataeleza hivi ninavyokuambieni kwamba katika mambo yenye kuleta furaha kwa jamii nzima, lakini pia mzee alikuwa nalo ni riayatul huquqi, kuchunga haki za watu. Ukijua haki za watu tu, huyu ni nani, nimpe haki gani, basi dunia itaenda salama. Dunia inakwenda tofauti na hivi sasa dunia inaharibika kwa sababu kanuni hii ya pili ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu aliyoitoa katika kanuni ya maisha, kwa sababu maisha yana kanuni, hayawezi kwenda hivi hivi, ni riayatul huquqi inakosekana. Ukishajua yule ni babako, ukishajua yule ni kiongozi wako, ukishajua huyu ni nani kwako, mpe haki yake. Na ndivyo alivyokuwa mzee. Alikuwa ana nafasi mzee, tunatembea tu katika gari, tupo kwenye gari, lakini anaweza kusema hapana, wewe Omar kaa hapa, mimi ngoja nikae huko. Wewe ni mwanangu, lakini wewe mwalimu wangu. Sema namna hii. Mwisho ni anuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia majukumu ili furaha ipatikane ya jamii kwetu sisi. Ni anuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia majukumu. Alipokuja mzee wangu hapa marhum Sheikh Salim, alimwambia, bwana, mimi kama unavyoniona hali yangu, mimi ninachofanya nahitaji niende tu nikamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitaki chochote. Mzee akasema, mzee huyu marhumu akasema utakwenda. Basi alichofanya akafanya utaratibu aliofanya, siwezi kueleza wote, lakini akawasiliana na mzee mwenzake mmoja. Basi mzee akaenda akamwona Mtume Muhammad kupitia mzee Gombati. Mwaka uliofuata mamangu mzazi akaenda kumuona Mtume Muhammad. Mwaka uliofuata mimi hapa naizungumza nikaenda kumuona Mtume Muhammad. Usimamiaji wa majukumu, kisha mwambia basi umeshamwambia. Na kama jukumu hilo haliwezi, mzee alikuwa anasema hilo mimi siwezi. Kwa hiyo familia, kutokana na tabia hii yote ambayo mzee alikuwa nayo, basi utakuta kila mmoja hii nyumba anaiona hapa ni kwao, na kama ni mtu mzima kila mmoja anaona ni kwake hapa. Mimi nikiingia hapo naona niko nyumbani, na kina Mheshimiwa Sheikh Muhammad hapa wanaona huyu ni mwenzetu na tumezaliwa pamoja. Na mwingine naye vile vile akiingia anaona hapa ni kwao. Hivyo mzee wetu alikuwa ni darsa, mzee wetu alikuwa ni somo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie khairi huko aliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanue daraja yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi yake kuwa ni raudhatan min riyadhil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hisani wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Allahumma afsah lahu fi qabrihi wa nawwir fihi. Allahumma jafi al-ardh an jambayhi. Allahumma jafi al-ardh an jambayhi. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad la tu'adhibhu برحمتك يا أرحم الراحمين. فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tumwambie jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira.